Wengi wetu hatuziishi ndoto zetu kwa sababu tunauishi woga wetu, alisema Les Brown. Huwa anapenda kusema mafanikio hayatakuja na kukugongea mlango. Wewe ni nani? Kumbuka kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram kwa jina la Stars in Campus. Hii ni The Golden Book na langu jina ni Samuel Mbaga. Leo tutamwangazia mwanamama tajiri duniani mwenye asili ya Kiafrika, yani Black America, Oprah Winfrey. Huenda umewahi msikia kutokana na umaarufu wake au kutokana na kipindi cha TV anachoendesha. Jambo la kukumbuka ni kuwa kila hatua ya kufanikiwa haikosi historia chungu nyuma yake. Oprah Winfrey alizaliwa Januari 29, 1954 katika kijiji cha Mississippi. Alizaliwa katika familia ya kimasikini. Hivi kuzaliwa masikini ndiyo mwisho wa maisha? Tuachane na hilo. Lakini pia Waswahili husema kuzaliwa masikini sio kosa, bali kosa ni kufa ungali masikini. Oprah kwake yeye ni tofauti na wengine, kwani alilelewa na mzazi mmoja, mama peke yake. Mama yake alifahamika kwa jina la Venita Lee. Jina Oprah liliandikwa kimakosa kwenye cheti chake cha kuzaliwa na kusomeka Oprah. Ndiyo hadi leo tunalitumia hivyo. Hapa napo kuna kitu cha kujifunza juu ya umakini. Tuachane na hilo. Oprah Winfrey, maisha ya familia yake yalikuwa magumu. Hii ni kutokana na shughuli alizokuwa akifanya mama yake, kazi za utumishi wa ndani. Kama unavyofahamu changamoto zake. Kipato chake hakikutosha kuhudumia familia yake. Ugumu wa maisha ukapelekea Oprah kuishi na bibi yake angalau aone uzuri wa maisha, lakini matazamio yalikuwa sifuri, kwani hali ya kimaisha kwa bibi yake ilikuwa mbaya zaidi kuliko hata kwa mama yake. Maisha ya umasikini kwa bibi yake yalipelekea Oprah kuvaa nguo zilizotengenezwa na magunia ya viazi na nyanya, huku akinyimwa haki zake za msingi kutoka kwa ndugu zake. Kwa maisha ya kwetu, mtoto angefundishwa maisha ya unyang'anyi ili mradi avae na kupendeza na kuishi maisha mazuri, japokuwa sio maisha yake. Lakini kwa Oprah yeye hilo halikuwa wazo lake. Akiwa na miaka 3, bibi yake alimfundisha kusoma na kwenda naye katika kanisa dogo, na kadri siku zilivyozidi kwenda alionyesha uwezo na kupewa jina la utani la The Preacher kutokana na umahiri wake wa kuchambua vifungu katika Biblia. Maisha ya manyanyaso yalizidi kutoka kwa ndugu zake. Walimfanyia vitendo viovu, hawakumchukulia kama ndugu yao. Kumbuka kuwa Oprah wakati huo hakuwa na umri mkubwa kiasi kwamba angeliweza kujitetea. Hapo alikuwa na miaka 6. Alipokuwa na umri wa miaka 9 alibakwa na binamu yake mwenye umri wa miaka 19. Halafu utasikia mtu anasema mimi nimeishi maisha magumu. Unajua maisha magumu wewe? Watu wanatamani ndugu zao, halafu wanasema shetani kawapitia chefu. Ona hata haya. Hebu tazama wakati mgumu aliopitia Oprah. Akiwa na miaka 13 alikimbia kwao kutokana na kudhalilishwa kijinsia ikiwamo kubakwa. Akiwa na miaka 14 alipata ujauzito na kujifungua mtoto wa kiume aliyefariki muda mfupi baada ya kuzaliwa. Kutokana na misukosuko hiyo ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia, Oprah alilazimika kuhama alipokuwa akiishi na kuhamia kwa baba yake Vernon, ambaye alikuwa kinyozi na mfanyabiashara huko Nashville nchini Marekani. Baba yake alikuwa ni mtu mwenye msimamo, aliyependa nidhamu na alikuwa na mfumo wa maisha yake ambao kwa Oprah ulikuwa mgumu kuuzoea. Baba yake alisisitiza umuhimu wa kusoma na alihakikisha mazingira mazuri ya kujisomea yanakuwepo. Hapa utakuta mzazi anadhani mazingira mazuri ni kuwa na meza na kiti nyumbani, ili hali mtoto anasomea jikoni huku pembeni wapo wanaopiga soga. Acha utani wewe, hebu mtengenezee mwanao mazingira mazuri ya kujisomea. Mazingira hayo mazuri ya kujisomea yalisababisha Oprah aanze kupambana kielimu katika shule ya sekondari ya East Nashville High School. Huko shuleni alionyesha nidhamu ya juu na akapewa zawadi ya mwanafunzi mwenye nidhamu na pia kushinda kura za mwanafunzi wa kike.
Mashuhuri kuliko wote shuleni hapo. Vipi wewe ulishinda nini shuleni? Idadi kubwa ya viboko na adhabu za nje ukadhani ndio ugwiji eh? Basi pole. Alipokuwa shuleni, hapo ndipo alipogundua uwezo alionao katika tasnia ya utangazaji. Alijiunga katika kundi la wanafunzi waliokuwa wakishindana kutoa hotuba nzuri, na baada ya kutoka shuleni alikuwa akifanya kazi katika kituo cha redio cha maeneo aliyokuwa akiishi. Wewe uligundua kipaji chako lini? Na baada ya kukigundua ulikifanyia kazi au ndio ulisema akiba haiozi, shauri ya shauri yako, maana kuna uzee mbeleni? Alipomaliza shule alipata udhamini wa kusoma katika chuo kikuu cha Tennessee State mwaka 1971, ambapo alisitisha masomo mapema akiwa na umri wa miaka 19 na kwenda kusomea tasnia ya habari. Hatua hiyo kwake ilikuwa sio jambo rahisi, maana alikuwa ndiye mwanamke wa kwanza kusomea tasnia ya habari akiwa Black America, yaani mtu mweusi mwenye asili ya Kiafrika, hapo akiwa na miaka 20. Akiwa chuoni, Oprah aliingia kwenye mahusiano na Anthony na wakapanga kuwa mke na mume. Hata hivyo, Anthony baadaye alibaini kwamba Oprah alikuwa na malengo makubwa na hadhi ambayo yeye asingeweza kuifikia, hivyo akaamua kuachana naye siku wapendanao. Ama kweli mapenzi yamezaliwa Ulaya, huku tunaiga, maana hata uliye naye hivi sasa sio wa kwako bro. Alianza kutangaza taarifa ya habari akiwa na umri wa miaka 19. Hata hivyo, Oprah hakupendezwa sana na utangazaji wa taarifa ya habari. Alihisi moyoni mwake kwamba alipendelea kufanya kitu zaidi ya kutangaza taarifa ya habari, hali iliyomfanya aone uhitaji wa kufanya kitu kingine tofauti na alichokuwa kikifanya, ambacho kwanza kingempa furaha binafsi na pia hamasa ya kukifanya hicho kitu. Mwaka 1976 Oprah alihamia Baltimore, Maryland, ambapo alianza utangazaji wa kipindi kilichojulikana kama talk show. Kipindi hicho hapo awali kilikuwa kimekosa mvuto. Alipokabidhiwa kipindi hicho cha asubuhi, kipindi hicho kilipanda chati sana. Ndani ya miaka mitatu baadaye, kipindi hicho kilibadilishwa jina na kuitwa Oprah Winfrey Show. Alitangaza kipindi hicho kwa muda wa miaka 8 tu. Alijengea umaarufu zaidi na mnamo mwaka 1986 aliamua kuanzisha kampuni yake inayojulikana kwa jina la Harpo Production iliyokuwa na studio yake Chicago. Oprah alitumia kampuni yake kujadiliana na kampuni ya AM Chicago ili amilikishwe kipindi cha The Oprah Winfrey Show kilichokuwa kikiingizia redio hiyo kiasi cha dola milioni 300 kwa mwaka. Baada ya hapo, Oprah alianzisha kipindi chake mwenyewe cha Oprah Winfrey ukiwa ni mpango wa kitaifa. Kipindi hicho kilionyeshwa takriban chaneli 120 na kuwafikia watu zaidi ya milioni 10. Kipindi hicho cha Oprah Winfrey kilifanikiwa kuingiza dola milioni 125 kwa mwaka. Baada ya hapo ndipo alipopata umiliki wa hicho kipindi. Mwaka 1993 Oprah alifanya mahojiano na mwanamuziki maarufu Michael Jackson na kuwa kipindi cha nne kutazamwa na watu wengi katika bara la Amerika. Oprah anajulikana pia kwa harakati zake za kutetea haki za watoto duniani, ambapo mwaka 1994 aliyekuwa rais wa Marekani kwa wakati huo Clinton alisaini muswada wa sheria uliopendekezwa na Oprah kuhusu kuwachukulia hatua watu wote wanaopatikana na hatia ya unyanyasaji wa watoto kupitia mtandao wake unaoitwa Oprah Winfrey Network, huku akiwasaidia wasichana kupata elimu huko nchini South Africa na kutoa msaada wa vyakula kwa wahanga. Mwaka 2018 Oprah alipata shavu jingine kwa kupewa nafasi ya kuanzisha kipindi maalum kwa ajili ya Apple 2, yani Apple TV. Les Brown aliwahi sema, wengi wetu hatuzishi ndoto zetu, tunauishi woga wetu. Mbali na changamoto zote alizowahi kupitia Oprah Winfrey, sasa ukimzungumzia Oprah unamzungumzia mwanamke mweusi tajiri duniani ambaye utajiri wake unakadiriwa kufikia dola za Kimarekani bilioni 3.2 na mshahara wake kwa mwaka ni shilingi dola za Kimarekani milioni 315.
Hivi sasa Oprah anajulikana kama mwanamke tajiri, mwanamke mwenye heshima kubwa, mwanamke mwenye ushawishi mkubwa, mwanamke shujaa na aliyejizolea tuzo nyingi sana kutokana na vipindi vyake vya television. Harakati zake za kupigania haki za watoto pamoja na uigizaji wa filamu, na miongoni mwa filamu ambazo amewahi kuigiza ni Color Purple, There Are No Children na The 100 Foot Journey. Hivi sasa anasafiri kwa ndege yake mwenyewe iliyotengenezwa na kampuni ya Global Exos XRS Jet yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 42. Anamiliki majumba ya kifahari. Moja kati ya jumba analomiliki lina thamani ya dola za Kimarekani milioni 52. Anamiliki jumba na ufukwe kwa ajili ya mapumziko. Pia ana jengo lililopo Chicago lenye mita za mraba 15,000. Kwa heshima kubwa, Oprah amepewa barabara ya meya wa Chicago, Richard Daley, ambayo kwa sasa inajulikana kama barabara ya Oprah Winfrey. Oprah amekuwa akitoa misaada ambayo imekuwa ikienda katika taasisi tatu ambazo ni Oprah Winfrey Operating Foundation na The Angle Network na Oprah Winfrey Foundation. Leo mtandao mashuhuri wa kupima utajiri wa watu duniani wa Forbes unamkadiria Oprah kuwa na utajiri unaofikia dola bilioni 3 za Marekani na ndiye mwanamke pekee mweusi katika orodha ya matajiri 400 katika nchi ya Marekani. Hebu fikiri kutoka kunyanyapaliwa na ndugu zake wa karibu, kufanyiwa vitendo vya kikatili, kuvaa mavazi ya magunia ya viazi hadi kuwa mwanamke wa kwanza bilionea katika kanda ya Amerika ya Kaskazini haikuwa rahisi. Frank Clark aliwahi sema, ukipita njia isiyo na vikwazo ni hakika ya kwamba haikufikishi popote. Fanya kile unachokipenda, usifanye usichokipenda, maana hutokifanya kwa moyo na kitakupotezea muda. Kumbuka hii ni The Golden Book. Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram kwa jina la Stars in Campus. Langu jina ni Samuel Mbaga.